Aliyekuwa mkuu wa serikali katika ngome ya waasi Idlib kaskazini magharibi mwa Syria, Mohammed al-Bashir amejitangaza kuwa ataongoza kipindi cha mpito cha serikali ya Syria hadi Machi mwaka 2025. Hatua hiyo inatekelezwa katika kipindi ambacho serikali ya Israel imekanusha kuwa wanajeshi wake wamefanya mashambulizi katika eneo lisilokuwa na shughuli za kivita nchini Syria. Uamuzi wa Bashir unafuatia kuondolewa mamlakani kwa Rais Bashar al-Assad, ambapo siku ya Jumatatu vyombo vya habari vya mataifa ya Kiarabu viliripoti kwamba al-Bashir alikuwa amepewa jukumu la kuunda serikali mpya ya Syria baada ya mkutano wa viongozi wakuu wa taifa hilo. Mkutano mwingine muhimu ulifanyika siku ya hii leo katika moja ya hoteli mjini Damascus, uliongozwa na kiongozi na mkuu wa muungano wa waasi aliyefahamika pia kwa jina la Abu Mohammed al-Julani, ulijumuisha mawaziri wa serikali iliyopita. Katika hotuba fupi kwenye televisheni ya serikali, Mohamed Bashir, mtu ambaye hajulikani sana katika sehemu kubwa ya Syria, amesema ataongoza mamlaka ya muda hadi Machi 1 mwaka 2025. Katika mji mkuu wa Syria, benki zilifunguliwa kwa mara ya kwanza tangu kupinduliwa kwa Assad. Maduka pia yalikuwa yakifunguliwa tena, idadi kubwa ya magari ikirejea barabarani, mafundi ujenzi wakiendelea na shughuli zao za marekebisho na ukarabati katikati mwa jiji la Damascus, pamoja na wasafishaji mitaa kuingia kazini. Kunaelezwa pia kupungua kwa idadi ya watu wenye silaha mitaani. Vyanzo viwili vilivyo karibu na waasi vimesema kulitolewa amri ya wapiganaji kuondoka mijini na polisi kwa ajili ya usalama wa ndani wa kawaida kutoka katika kundi kuu la waasi Hayat Tahrir al-Sham. Hatua ya kurejesha hali ya kawaida inatekelezwa licha ya kuwepo kwa hali mbaya ya mashambulizi ya anga kutoka katika taifa la Israeli yakilenga kambi za kijeshi na jeshi la Syria ambalo vikosi vyake vimetoweka kutokana na nguvu ya kusonga mbele kwa wapiganaji waliomwondoa Rais Assad.